Hakuna kitu wanachokiogopa waandaaji wa filamu na makampuni ya nchi za wenzetu kama kulipualipua tu au kutengeneza filamu zisizo na uhalisia ili mradi filamu itoke. Jambo hilo wanaliogopa na wanajali sana kumridhisha muangaliaji na kuteka sana hisia zake pindi anapoangalia filamu husika. Hii imekuwa tofauti sana na filamu tunazozifanya Afrika, hususani wasanii na waandaaji wa filamu nchini Tanzania. Tukiachana na maendeleo makubwa ya teknolojia katika utengenezaji wa movies, wenzetu wamekuwa wakizingatia sana mambo yafuatayo katika utengenezaji wa movie zao, hasa kwa upande wa wahusika, ukiachana na utengenezaji, editing na hatua nyinginezo. Kwanza kabisa, kabla ya kuanza kushoot movie zao, timu ya uzalishaji na uandaaji, yani production team, huandaa mafunzo maalum, yani special trainings, kwa wasanii husika kutokana na nafasi zao wanazotakiwa kuigiza. Kama ni movie za kijeshi zinazojumuisha utumiaji wa silaha na kufanya mambo mbalimbali yanayofanywa na wanajeshi, basi huwa wanawaandaa wanajeshi wa kweli kuja kutoa mafunzo maalum kama ushikaji wa silaha, jinsi ya kuvamia, kujificha, kuogelea na kutoa mafunzo yote yanayohusiana na sini ambazo wahusika watazicheza. Kama movie zitahusisha magari au pikipiki, wahusika hupewa mafunzo maalum kama uendeshaji kwa spidi, umakini na mafunzo mengine yanayolingana. Kama ni movie ambazo zinahitaji sini za kukimbia, kuruka au kufanya stunts mbalimbali kama kuruka gorofa, kuruka magari, kujikunja au sarakasi, basi Special Stunts Trainers Team na wataalamu wa gymnastic hutoa mafunzo hayo kwa wasanii kabla ya kuanza kushoot movie. Wakati mwingine kama movie ina sini ambazo msanii atatakiwa kufanya stunts za hatari zaidi, basi mafunzo yake huweza kutumia muda hata wa miezi 6 kwa mafunzo tu, ili mradi msanii afanye kitu kizuri chenye uhalisia. Movie nyingine kama zinahitaji sini za kutumia silaha za jadi kama mikuki, mishale, mapanga, visu, basi hivyo hivyo wahusika hufundishwa namna ya kutumia. Lakini katika movie za kutisha au zinazohitaji kuigiza na wanyama fulani, basi wataalamu wa tabia za wanyama hutoa mafunzo maalum kuwafundisha wasanii tabia za wanyama. Japokuwa movie nyingi huwa hawaigizi na wanyama halisi, ila hutumia teknolojia kumtengeneza mnyama fulani. Katika movie za kutisha, mara nyingi directors ndio huwa wanahusika zaidi kumdirect msanii kwamba anatakiwa aonyeshe hisia gani kali pindi anapoona kitu cha kutisha, afanye nini na kuonyesha hisia gani anapokutana na vitu kama mizimu, mazombi na vingine vya kutisha. Director na production team wanaotengeneza movie za kutisha hulazimika kusoma kiundani sana tabia za mashetani, mizimu, vitu vya kutisha, na wakati mwingine huweza kuingia darasani kabisa kusoma kiundani historia mbalimbali ili mradi wapate elimu yenye uhalisia. Katika sinema za kutisha, makampuni ya utengenezaji wa vinyago hupata sana michongo ya kudizaini sura za kutisha ambazo wahusika huzivaa, yakiwemo mavazi maalum kutokana na aina ya sinema. Pia wasanii hufundishwa mafunzo ya viumbe vya kutisha vinatembeaje, vina tabia gani. Haya ni mafunzo wanayopewa na makampuni maalum au directors waliosomea kabisa. Mafunzo hayo ni moja ya sababu zinazofanya movie za wenzetu kutumia muda mrefu katika uigizaji. Wakati mwingine hutengenezwa mpaka mwaka mmoja au zaidi. Mwonekano wa mhusika katika movie fulani ni jambo linalozingatiwa sana na wenzetu ili kufanya movie iwe nzuri, bora na yenye kiwango kikubwa kwa mashabiki. Kama sini itamtaka mhusika kuigiza kama masikini sana na amekonda sana, basi mhusika huyo hata kama ni mnene kiasi gani atatakiwa kutengenezwa aendane na skripti, aidha kwa kumkondesha kwa dawa au diet. Hivyo Movie itatakiwa isimame mpaka mhusika afikie mwonekano huo. Kama movie ina sini fupi fupi au chache, basi wanaweza kutafuta mtu mwingine wanayefanana au kuendana, wakampa mafunzo na akaigiza, au wakatengeneza sura yake na kumpa mtu mwingine kuivaa. Mavazi ni jambo wanalolizingatia sana katika movie zao. Katika kipengele cha mavazi, production team huwaachia special designer team wafanye kazi yao. Mfano, katika movie ya Cyborg ya Jean-Claude Van Damme, upande wa mavazi ni movie iliyosifika sana kuwa na ubunifu, hasa vazi lililodisainiwa la Cyborg. Tumeshazoea kuona movie zetu za nyumbani, directors hawazingatii kabisa uhalisia katika movie. Kwa mfano, mtu anaigiza masikini sana na yupo kijijini kweli kweli, lakini kaweka dawa kichwani, kavaa kisharobalo na ana kitambi kikubwa sana. Tafadhali tuambie vitu vingine ambavyo huwa unaviona katika movie zetu za nyumbani ambavyo unahisi vinapunguza sana uhalisia na kufanya zisiwe na soko duniani ukilinganisha na movie za wenzetu. Yote hii ili kuweza kutoa support na kunyanyua soko la filamu la hapa nyumbani Tanzania na Afrika.